Karibu tena mpenzi mtazamaji wa channel ya Hatuboi Media, na kama kawaida endelea kuwa nasi nikufahamishe moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika kwa kupitia mtandao wa Instagram, ambaye ni dada yetu wa taifa, dada Mange Kimambi, na ujumbe huo akiweza kumlenga Rais Samia Suluhu Hassan, na nitausoma kama ifuatavyo kwa jinsi alichoamua kukiandika na kuweza kumpa ujumbe huo Rais Samia Suluhu Hassan. Aliandika kama ifuatavyo na akaanza na kuweza kumtagi @SamiaSuluhuHassan. Endelea kudanganywa na Kikwete kuwa kuweka mashahidi wa kuficha na kisha kumkuta Lissu na hatia ikisha kumhukumu kunyongwa, alafu wewe mwenyewe kuleta unafiki wa kujifanya kumpa msamaha wa rais ili atoke jela, huku fakti ikiwa kuwa kutokana na kukutwa na hatia, hata kama atapata msamaha wa rais, ila chini ya katiba hatokuwa na sifa ya kugombea urais au nafasi yoyote ya serikali. Ndiyo itakuwa suluhisho la kuua upinzani wa kweli Tanzania na kumaliza kabisa Chadema, chama pekee cha upinzani Tanzania. Kikwete anakudanganya kumwondolea Lissu sifa ya kugombea urais au nafasi yoyote ya kiserikali kwa kumbambikia kesi ya uhaini will be the worst mistake you will ever make. Mark my words. Na akamalizia kwa kuandika hivi: mpaka sasa mnatia huruma na hivyo vyama vya upinzani mnavyovitengeneza CCM wenyewe, yani mnachekesha. Watanzania wameamka, ndo maana mnaona Chauma na ACT wamedoda, ni sababu nchi nzima imeshajua Chauma na ACT Wazalendo ni matawi ya CCM. Chama pekee cha upinzani Tanzania ni Chadema, ndio maana mnahangaika kukiwa ili Tanzania wakose watetezi. Hayo yalikuwa ni maneno ya dada wa taifa Mange Kimambi, na tusisahau alichokizungumza kama kampeni yake ya kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 basi anawasii na kuwaomba Watanzania watoke majumbani kwao huku wakiweza kufanya maandamano. Hayo yote ni maneno na ni kampeni ya dada wa taifa Mange Kimambi ambaye hivi sasa ameweza kutuma ujumbe wake kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na nisisahau moja kati ya ujumbe ambao tuliweza kusoma kwa nyuma kidogo kwa masaa machache, ilikuwa ni ujumbe wa Humphrey Polepole ambaye ni balozi mstaafu wa Tanzania nchini Cuba, akiweza kuandika na yeye ujumbe kwenda kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hivi sasa pia tumeweza kuona ujumbe tena mwingine mpya kutoka kwa moja ya wanachama na wanaharakati wanaosapoti pia no reform no election ambaye ni Mange Kimambi, akiweza kumwandikia ujumbe Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa upande wangu sina la ziada, lakini endelea kuwa nasi na endelea kutufuatilia zaidi. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi sasa.